Mtazamaji wangu wa Nijue Show ya back, tumerudi tena. Bado tuko na kijana wetu Malonza mahali hapa.
Naam.
Tunataka tu tuchambue kitu kidogo hapa, tuzungumzie mambo kidogo, alafu after hapo kuna vipindi zingine ambazo tutaendelea nazo. So kwa saa hii nataka utuambie ndugu, unaweza ukamwambia nini? Kuna kijana pale nje anakuangalia ama anakutazama, kijana ambaye hajaokoka labda ama ameokoka lakini hajamkubali Yesu. Unajua umesema kuna kuokoka na kuna kumjua Yesu na kumkubali, si ndio? Sasa kuna kijana anakutazama pale, utamwambia nini?
Na anafanya vitu ambazo hazifai.
Labda okay, let's take it like this, ya kwamba ameokoka lakini yale mambo ambayo anafanya sio ya kama mtu ambaye ameokoka. Yeah.
Okay. Oh, yeah, I will use the gospel sent to Church of Romans by Apostle Paul.
Hiyo iko kitabu gani? Hiyo nitaenda kusema buko.
In the Nataka kutumia Romans.
Okay, Romans.
Romans 7 and 8, then nitachanganya tuna maandiko mengine tu.
Wow.
Okay. Kwanza mtu ambaye amekaa katika dhambi, hata kama anakuja kanisani, unajua Paul kuna kitu anasema the law of death. Sasa mtu anapata leo sitaki kufornicate, but kesho anajipata tena amefornicate.
Ni nini inasababisha?
Mtu anataka kabisa aongee kweli, lakini
Anajipata amerudi kwa uongo. Wow.
Sasa kuna vitu mpaka ziishe. So mimi nitamwambia hivi, I will use a very good procedure. Nitamwambia kwamba you are the righteousness of God. Wewe ni mtakatifu kwanza. Ndio at least akubali nimuongeleshe. Amen.
Amen. So sasa labda hajui kama yeye ni mtakatifu. Biblia inasema ya kwamba miili yetu ni hekalu la Mungu. Sasa mtu anajipata labda hajaelewa kama yeye mwili wake ni hekalu la Mungu. Sasa anafikiria kwamba ule mwili ni wake, kumbe si wake, ni wa Mungu.
Sasa nitamwanzia pale kwanza atulie. Unajua jamaa anasema mimi ni mtakatifu aje na vile najua nasumbua. Sababu gani? Ndio maana maandiko ikasema utajua kweli kweli weke huru mpaka uwe uko na ufahamu fulani wa ni nini kinatendeka kwa maisha yako ukiwa na Yesu, nini kinaendelea kwa maisha yako, mpaka ukuwe na that consciousness kwamba I am like this, I'm not like this. So kwamba kwanza ni mpaka ajue kwamba Yesu amekuja duniani akafa kwa ajili yake, amuondolee dhambi. Unajua akikaa hivyo na bado anafanya dhambi, bado hajakuwa mtakatifu, sawa? Then akishajua hivyo, kuna kitu kinaitwa the end of self, kwamba aseme hiki kitu nafanya siwezi jisaidia, ni mpaka ninataka Yesu. Sababu Paul anasema in Romans 7:24, katika Kiswahili mimi mara nyingi sisomi Biblia ya Kiswahili, lakini inasema, "Ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa katika maisha haya ya mauti?" Amen.
Amen.
So kumaanisha Paul yeye anajaribu kuambia amefika mwisho kabisa, anajua anatafuta mtu wa kumsaidia, ni nani atakayemsaidia? Amen.
Amen.
So mtu sasa akishafika pale ndio sasa atatafuta sasa njia, ni nini kitakachomsaidia. Then in 8:1 8:1 2 3 ikiendelea inasema, "I thank God." Mwisho inasema wale walio ndani ya Kristo hakuna hukumu ndani yao. So now you are recognizing the kile Yesu anafanya ndani yako, kwamba ukiwa ndani yake hakuna hukumu. Amen.
Amen.
Bado huyu mtu hajakuwa mtakatifu, lakini ameanza kuona mwangaza.
Kwamba Yesu akipata Yesu atamuondolea ile hukumu.
Naam. Yes.
So after that atake sasa kutembea na atake sasa akubaliane na kile Yesu anasema kwamba watu watoke kwa dhambi kuja katika nuru, kwamba watu wakuje wajazwe na Roho wa Mungu, watembee na Roho wa Mungu.
Ndio. Naam.
Sasa so kile mimi naweza ambia huyu mtu ambaye ameshindwa kutoka katika dhambi ni kwamba akubali Yesu amekufa kwa ajili yake, na yeye kwa moyo wake, kwa moyo wake kabisa, sababu si amekosa msaada, si ameteseka kule nje, akuja ajaribu Yesu kabisa.
Naam. Ndio. Amen. Ndio.
Unajua mimi kile tunajua Yesu hawezi kukuachilia uteseke ukimtafuta.
Ndio. Kabisa.
So wewe kitu utafanya, mtu hata kama ako aje, wewe jaribu tu kumleta karibu na Mungu.
Naam. Amen.
Usitake kujua Mungu sasa hapo ataendelea kutoka pale.
Kazi yako ni kumleta karibu na Mungu.
Ni kumleta karibu na Mungu.
Alafu sasa Mungu mwenyewe atamtengeneza.
Mungu mwenyewe atafanya ile kazi imebakia.
Naam.
Sababu kule nje atakosa mtu wa kumwambia Yesu ni Bwana.
Ndio. Amen.
Atakosa mtu wa kumwambia Mungu anafanya hivi na hivi.
Amen.
Lakini maybe ukimleta kanisani, now from there atasikia.
Yes. Yes.
Na unajua nini? Chenye kinafanyika kwa maisha yetu na chenye tunafanya ni kile tumesikia. So ukishamleta hapa asikie neno la Mungu vile linasema.
Ndio.
Sasa hilo neno ambayo ndio Yesu mwenyewe sasa litaanza kumweka uhuru kabisa.
Amen.
Zile mambo alikuwa anaona zinaenda vibaya, anafanya na anajua sio nzuri, aseme basi kama Yesu amenisaidia jana, si hizi mambo zenye hazimpendezi ni aje? Unajua kuna ile hukumu sasa anaanza kujihukumu mwenyewe.
Yeah.
Lakini sasa mimi kama naenda kanisani na bado nafanya hivi, anaanza kuona kuna vile sio vizuri. So mimi kitu nitang'ang'ana nacho ni kumleta karibu na Mungu.
Wow.
Yeah.
Okay. Tukimalizia, kuna mtu mahali ameokoka, lakini hata akitenda dhambi hahukumiki. Unajua kuna watu kama hao.
Najua.
Na kuna mwingine hajaokoka vile, lakini akifanya kitu akaona kwamba hii iko kinyume na Mungu, anahukumika. Sasa tuseme kwa mfano hivi, parapanda iliye leo, yule ambaye ako kanisani kila wakati anafanya kile kitu ambacho Mungu anataka kwa kanisa, kama ni huduma nini na nini anafanya, lakini akienda kutenda dhambi hahukumiki katika moyo wake. Na yule ambaye hata hayuko karibu sana na mambo ya huduma ya kanisani, lakini akitenda kitu fulani anasikia kuhukumika. Kwa mfano, unajua jaji ni Mungu, lakini kwa uelewa wako ama kwa kiwewe, tuseme wewe sasa, kwa mfano wewe ndio Mungu, watu kama hawa wawili, ni nani unayeweza kumchagua kwa haraka useme kwamba huyu yuko righteous?
Sasa huyu mmoja hajaokoka lakini ako kanisani.
Yeah.
Unajua kanisa imejaa watu wengi hawajaokoka.
Naam.
Na unajua mimi kidogo nimeruka swali yako lakini narudi. Mimi nikipata mtu anaambia mtu, for example amempata ana maybe kama kosa gani anafanya, dhambi gani anafanya?
Dhambi tuseme ya uasherati labda.
Okay, maybe that person is fornicating. Alafu mwambia wewe utaenda mbinguni wewe. Wewe utachomeka. Huyo mtu amsaidii.
Yes.
Sababu kesho ataenda kwa kufanya usherati, lakini atajificha.
Okay.
Usimuone. Sasa haujamsaidia. Hicho ndio kitu kilikuwa kinafanyika kule na Wayahudi, Mafarisayo, hata wakitoka katika sehemu zao maybe zile za sokoni, wakija kwa wale watu wa kanisani walikuwa wanaosha mikono. Sasa walikuwa wanafanya vitu vingi sana mpaka Yesu akawaambia osheni kikombe ndani, nje kitakuwa kizuri. So kuambia mtu hataenda mbinguni ama hafai kuja kanisani, hajamsaidia.
Naam.
Mpe the way out of that thing.
Awachane na hicho kitu ambacho anafanya.
Msaidie, mwambie fanya hivi na hivi usaidike.
Naam.
So acha nirudi kwa swali yako sasa.
Ndio.
Umeniuliza kuna mtu hapa kwa kanisani lakini maisha yenye anapiga si ya kiungu kabisa, Na hahukumiki na hana shida.
Sio ya kiungu. Hahukumiki. Yeye yuko sawa. Hata akienda akipata marafiki pale wanavuta bangi ama wana Kunywa pombe, yuko ndani, akikuja yuko sawa.
Ameingia.
Na mwingine yuko
Haendi kanisa.
yuaenda, lakini zile shughuli za kanisani hafanyi, yaani yuko yuko tu, lakini kikifanyika kitu ambacho anaona ni kama kiko kinyume na Mungu, anasikia hukumu kubwa sana katika moyo wake.
Okay, sasa mimi niseme hivi sasa.
Naam.
Kwanza kwenda kanisani na kufanya huduma sio wokovu. It's not a measure of salvation. You can be ministering but you are very dead in spirit. Sasa huyu ambaye ako concerned sana lakini anahukumika. At least ako na ile hofu ya Mungu.
Naam.
Huyu mwingine ana hofu ya Mungu. Sasa in short, hajamtambua Mungu.
Wow.
Kumtambua Mungu njia moja ni kwamba kama unaamini anaweza akakujenga, unaamini kwamba pia anaweza akakubomoa.
Wow.
So kama unajaribu kumpendeza, unajaribu pia usimchukize. Hiyo ndio hofu ya Mungu. Kwamba kama Mungu anajua anaweza nitetea, anajua kumbe pia anaweza akanipiga nikaanguka.
Wow.
So huyu mwenye ako na hofu ya Mungu akitenda kitu hivi anarudi haraka, mbarikiwa sana.
Okay.
In Bible, David mara nyingi alikuwa anaanguka katika dhambi, lakini kila time anahukumika anamrudia Mungu. That is now what we should do.
Okay. Umejibu vizuri na ndivyo inavyotakikana ya kwamba wakati umeokoka, kile ninachokijua, ukiokoka, ukimpokea Yesu na ukimwamini katika maisha yako, unawachana na kila kitu. Ndiposa unaona mtu ameokoka, kuna kitu dhambi kidogo tu akifanya anakuwa na hukumu katika moyo wake. Huo ndio wokovu kamili. Kijana ambao unatazama, hata mzee hata mama, wokovu, wakati umeamua kushikilia wokovu katika moyo wako, simama na Mungu vizuri, fanya yale mapenzi yake. Hatutaenda mbinguni kwa sababu ya kwamba umeonekana wewe umeokoka, lakini kwa moyo wako je, mapenzi ya Mungu unayatenda? Ukishafanya mapenzi ya Mungu, wewe unakuwa na garantia ya kwamba mbinguni utakuona. Amen.
Amen.
Tunajua ya kwamba kuna mbingu na kuna jehanamu.
Jehanamu.
Ndio.
Hii ni kweli kabisa, na kama uamini, unajua mimi nasikianga mtu akisema anaamini kuna Mungu, lakini hii Biblia imeandikwa na watu, haiamini. So namuuliza, huyo Mungu unayemjua ulimjulia wapi? Mimi wangu na amemjulia kwa Biblia, wewe wako umemjulia wapi?
Biblia nafikiria inasema kwamba watu wangu wanapotea kwa kukosa maarifa, na ndivyo hivyo. Mafundisho potofu, eh? Watu wengi saa hii wanafuata katika mafundisho mapotofu, na ndivyo Biblia ituambia kwamba siku za mwisho hizi kunakuja manabii wa uongo, wamevaa ngozi ya kondoo, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Sasa Biblia ikatuambia kwamba tuzichunguze hizo roho, ni roho gani ambao uko nayo ambao unaisikiza. Umetujibu maswali vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kijana Malonza, hakika nimeona Mungu kupitia kwako, umenifunza.
Yes. Amen. Amen.
Hata yule mtazamaji naamini ya kwamba kuna mahali alikuwa anaenda vibaya, lakini atajirudi na ataweza kufuata katika njia za Mungu.
Amen.
Sasa naam.
Labda nimuongezee kitu kidogo pale. Kuna watu wawili nataka kutumia mifano yao.
Ndio.
Mmoja ni Daudi, mwingine ni Samson. Samson was the mightiest, eh? Samsoni yeye alikuwa amebarikiwa, tuseme ni kipawa cha kupiga watu wengi, akipata gita na bomoa, anatandika watu.
Alikuwa na nguvu nyingi sana huyu jamaa.
Alikuwa na nguvu nyingi sana.
Kwanza wakati huu angekuwa huku hata kuna vitu ambavyo vingekuwa vitu.
Alikuwa ndio hatari sana. Sasa mwisho wake basi ukakuwa mbaya. Akamaliza na mwanamke. Maisha yake ikawa, historia yake ilikuwa na mwangaza wa mwanzo na mwishoni inaisha vibaya.
Ndio.
Na kuna mwingine anaitwa Daudi ambaye alikuwa anaanguka mara nyingi, ambaye hata maandiko inasema kwamba alikuwa miaka 8 alikuwa amesaulika mpaka hata Mungu akija kwao kupitia kwa nabii.
Naam.
Sasa wamesahau kwamba kuna mtoto mwingine ako analisha. Sasa he was very mean kabisa, yule mtu wa chini kabisa, hata anasema hata kama Mungu anachagua watu bwana, Kuna ndugu zake hapo wako na vifua vikubwa, sasa huyu hata hawakumjua.
Oh, yeah.
Lakini in Psalms 144 Daudi anasema kwamba namshukuru Mungu afundishaye mikono yangu kupigana.
Ndio.
Lakini naye Samsoni hakuna mtu anamfundisha kupigana. It is natural.
Yes.
So penda, mtazamaji, acha nikwambie hii wewe mwenyewe. Penda kile kitu kinatoka kwa Mungu.
Ndio.
Usipende kile kitu unakijua wewe mwenyewe. Kitakuangusha.
Haleluya.
Lakini kile Mungu anakufundisha yeye mwenyewe hakitawahi kuangusha.
Amen.
Daudi, acha nikupee, najua si nikwambia napenda, amefika mahali amekimbizwa.
Naam.
Ameenda katika ile cave, ameenda kujificha huko. Sasa maandiko yanasema hivi, maandiko nayo ni tamu, ndugu yangu. Sasa anasema watu ambao walikuwa wadhaifu wako kwa madeni, wakamfuata kwa watu 400.
Naam.
Sasa kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Adon. Was a alikuwa ni wale walikuwa kwa rank, alikuwa ni number 3. Yaani wale best 3 was there. Sasa maandiko yanasema huyu jamaa alichukua silaha akafyeka watu 800. Nakumbuka watu waliomfuata Daudi ni watu ambao walikuwa ni very weak and they were in debt. Walikuwa wanadaiwa, wamefanya kukimbia. Lakini ona huyu mtu vile anafanya.
Mungu akafanya.
Sasa mimi chenye kwa ufahamu wangu, yule Mungu alikuwa kwa Daudi.
Ndio.
Wakati walienda kwa Daudi, now David meant them.
Naam.
Alijua kile ambacho kilimtengeneza. Kutoka kule alikuwa amekataliwa kabisa mpaka hata aaminiki kama Mungu anaweza kumchagua yeye. Sasa chenye kilimtengeneza ni Mungu mwenyewe. Sasa nafikiria ali-introduce chenye kilimtengeneza kwa hao majamaa.
Ndio.
Ndio nao wakakuwa strong kama yeye. Kuna jamaa mwingine anaitwa, nakumbuka jina yake, Son of Dudu. Sasa kuna maandiko inafika mahali nasema
Naam.
ilifika wakati Israeli imeenda kupigana na sasa jeshi ya Israeli yote ikakimbia. Huyu jamaa akabaki peke yake amesimama. Akapigana ile vita akashinda.
Amen.
So mimi naamini Minister Wambua, kama kuna mtu utapenda kumsaidia, muonyeshe Mungu.
Naam, naam. Hallelujah.
Introduce them to God.
Yes.
Najua hapa kuna mapasta wananiangalia, kijana mdogo, lakini hii ndio nitasema.
Ndio.
Kama kuna mtu unataka kumsaidia, hata bila kumpa kitu, muonyeshe Yesu.
Hallelujah.
Ushamsaidia kila kitu.
Amen.
I rest my case.
Mtazamaji wangu, Yesu peke yake ndiye anaweza kukupa kile kitu ambacho unakihitaji katika maisha yako. Hakuna mtu mwingine. Hapa duniani marafiki ni wengi, wanaweza kukusaidia leo, kesho hawapo. Rafiki wa kweli ni Yesu. Tumeambiwa kabisa, kama kuna kitu ambacho unaweza kumsaidia mtu nacho, mpe Yesu na kila kitu kitakuwa sawa. Tunaenda break kidogo, tunarudi na fun moments. Hii ni Nijue Show. Nijue Show, we are right back. Sasa imefika ile kipindi nzuri, ile moment ambayo unapenda, moment ambayo tunataka kujua maswali tu za haraka haraka hapa na pale. Nataka Malonza atuambie hapa vitu kadhaa kadhaa, atatuambia hapa. Kuna vitu anapenda, zile anapenda sana na zile hapendi. Sasa subiri hapo, kaa mkao wa kula. Tunaanza sasa hivi. Kijana Malonza, Bwana Yesu asifiwe tena.
Naam. Amen. Amen.
Sasa kwa haraka haraka tu, kwa haraka. Unajua kuna vitu unapenda.
Ndio.
Hata kama umeokoka, lakini wewe ni mwanadamu. Kuna vitu ambavyo unapenda na kuna vitu ambavyo hupendi. Sasa unapenda chakula gani? Your favorite food?
Kwanza mimi napenda kushiba.
Kuja nijibu. Kushiba, unajua wewe umesema wewe ni Mkamba. Wakamba tunajua vyakula vyao vile ambavyo wanapenda. Unapenda hizo?
Napenda.
Unapenda gani?
Kuna mama nakulanga kwake, si saa hii, hapo nyuma kidogo. Sasa mfanyakazi kila siku githeri.
Hey, Isio.
Kila siku githeri sasa. Nilikuwa nafika pale, nasema namwambia leta hata yani hata haina haja ya kumwambia leta githeri.
Kwa hivyo sasa ukifika unajulikana menu yako.
That time, lakini saa hii sijui napenda nini. Mimi nakulanga tu hii, bora tu nishibe tu.
Unakula anything. Ngoja. Chakula ni kwa tumbo ama tumbo ni kwa chakula?
Hebu uliza tena.
Chakula ni kwa tumbo ama tumbo ni kwa chakula?
Kulingana na mimi, tumbo ishibe.
Lakini kulingana na watu wengine, chakula ni kwa nini?
Chakula ni kwa tumbo.
Sio tumbo kwa chakula. So we are not living to eat. We are eating to live.
Yeah. That is what I will say.
Kwa hivyo huyu kijana anapenda githeri. Hizo zingine ni vile tu, lakini anapenda githeri. Githeri man.
Sijui kama saa hii napenda githeri.
Mwisho wa kula githeri ni lini?
Hiyo usiulize, sababu hata leo inaweza kuwa nishaikula.
Ah, basi. Yako ni githeri. Tutakuwa na githeri. Next time tunaleta githeri. Tumejua food yake, favorite food yake, tutakuwa na githeri. Atakula githeri. Ama tumbandike ile jina ile jamaa alikuwa anaitwa Githeri Man.
Githeri man.
Tutakubebea kwa kale
Unajua ni kwa nini, ndugu yangu? Niko na ushuhuda wa githeri. Ni vile tu. Wacha githeri ikae sababu kuna mmoja mwingine nilikuwa nakaa naye kitambo tukisoma. Sasa kila siku sukuma, sukuma mpaka ananiambia, "Oh, kumbe ndio maana inaitwa sukuma wiki."
Ala.
Kwa sababu tunapiga mpaka wiki inaisha.
Sasa mimi sipendi githeri.
Hey.
Hiyo ndio maajabu yangu.
Ai, ai.
Mimi sipendi githeri. Sipendi ile kitu inaitwa muthokoi.
Muthokoi pia Mimi, githeri ya mahindi mabichi ndio yangu.
Yaani sipendi. Lakini unapenda githeri. Mimi hata hiyo mahindi mbichi ngumu. Mungu nisaidie. Sijui nitakula lini githeri. Ukipikwa githeri mimi ninasemaga afadhali unipikie ugali. Mimi napenda chapati.
Mimi nimelelewa bara na wakati mwingine nilikuwa sasa hiyo githeri wanai appreciate sana.
Kwa hivyo tuseme hiyo ndio chakula ambayo tunaweza sema ilikuwa inapatikana haraka. Githeri.
Ndio ilikuwa inapatikana. Si tuseme haraka, sijui niseme haraka kama ndio ilikuwa
Hiyo ndio favorite.
Yeah, we could do it for good days.
Naweza kula kila siku githeri.
Alafu sasa nikaenda high school, boarding ya kule Kule kwetu.
Napata githeri.
Sasa wewe jua tu unaenda kula githeri. Wewe jua tu ukitoka hapa unaenda kula githeri. Sasa unless sasa kwa siku moja hivi hivi inachanganya tu kidogo. Mingi mchana usiku pale pale. So sasa nitaichukiaje na ishakuwa ndugu?
Sawa sawa kabisa. Sasa unapenda kinywaji gani? Sio pombe. Wewe umeokoka.
My friend.
Sasa hivi vinywaji ambavyo wale ambao wameokoka kama sisi tunapenda. Unapenda kinywaji gani?
Unajua mimi Ndugu yangu, mimi Niko tofauti.
Vinywaji vingi. Kuna sharubati. Sharubati ni kinywaji kitamu. Kuna soda, kuna maji, vitu kama hizo.
Niseme, mimi niko tofauti sababu mimi sidhani ni kama kuna kitu napenda sana, lakini any kind, mimi ni wale ukisikia eti wewe nikuletee soda gani?
Maziwa.
I don't Leta yoyote.
Soda yoyote. Lakini unajua kuna soda ambayo huwezi ukakunywa wakati unakula chakula.
Kama gani?
Unaweza kunywa ile soda inawasha inaitwa aje?
Stone.
Ginger, yes, hiyo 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 Stone. Unaweza kunywa wakati unakula.
Napiga tu.
Hii ni maajabu. Ama ukunywe bitter lemon wakati unakula chakula.
Sijawahi kunywa sababu sioni naikunywa kwa sababu gani.
Ushajaribu inaitwa aje? Kuna kasoda kingine kanakuanga katamu. Squibs, sijui Squibs, sijui kuna kasoda nilikuwa napenda sana.
Mimi hapo kwa vyakula, mimi hata majina siyajui.
Tutaleta mtu anapenda kula. Tutatafuta mtu ambaye anapenda kula. Aje atuambie chakula, aina ya vyakula. Na anapenda nini? Umekuja pwani. Tuko pwani saa hii.
Tuko pwani kabisa.
Umetoka kule bara. Kuna vyakula ambavyo pwani viko na bara haviko. Sasa ni nini ulichokiona huku pwani ukasema, "Hii chakula ya pwani naipenda sana"? Ni gani?
Wacha kupenda, wacha niseme ya kushangaza. Kuna tuvitu tunakaa tusamaki tunakaa tu wadudu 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 hivi. Wadudu, yaani Zimepikwa, lakini huwa naziona huku kunauzwa samaki.
Za kupikwa?
I don't know how you call them.
Sijui nasikianga, sijui vibabu, sijui vibibi.
Now that one I can't.
Naam. Sasa umesema ni verse gani unapenda? Katika kitabu cha Biblia, unapenda verse gani?
Aha. Basi nayo ninapenda.
Naam.
Although kuna zingine huwa zinajaribu kurotate hapo. It is John 3:16.
John 3:16. For so God loved the world. Na ndivyo ilivyo, kwa sababu mtu yeyote akiokoka, that's the first verse ambayo anafaa ashike. Hata mtoto mdogo. So it's by the way, it's good.
Si na usione ya kwamba ni kitu ambayo iko normal sana. Hiyo ni verse by the way inapendwa sana na watu wengi. Na ndio ambayo hiyo ndio peke yake basi ya kututia moyo. Wakati umeokoka inatiwa moyo. Unapenda wimbo gani? Umesema kwamba ulishaimba. Unapenda wimbo gani? Wachana na hizi za wengine, yako yenye ambayo uliimba ukasikia hii nimeimba. Hii nimeimba.
Nikasikia nikaimba ama
Umeimba ukasikia hapa hii hata mimi mwenyewe imenibariki kabla ibariki wengine.
Acha niseme yenye napenda.
Aha.
Nimesema yangu sasa.
Yako sasa. Ama bado hujarekodi?
Kuna zile sijarekodi lakini sina sema sasa yenye Yenye imetoka.
Sema yenye ambayo ishatoka.
Kuna ile niliimba ndani wa Yesu sasa hapa nasema kuishi kwangu ni kwa neema yake.
Naam.
Masomo yangu ni kwa neema yake. Kila kitu changu ni kwa neema yake. Na familia yangu ni kwa neema yake. Tunaishi kwa neema, twahudumu kwa neema. Kila kitu ni neema, imetutengeneza. Yesu wetu wa rehema, aliyetupa neema, akatufanyia wema. Ndipo sasa ninasema yeye ni neema imenifanya jinsi nilivyo. Neema ya Mungu imenitengeneza. Ni neema imenifanya jinsi nilivyo. Neema ya Mungu imenitengeneza. Nimetengenezwa na neema Bwana.
Neema. Ah, That's good.
Kabisa.
That's good, that's good. Sasa nataka nikuulize swali moja tu la mwisho. Willy Malonza.
Yes.
Wewe ni kijana.
Good.
Haujaoa?
Sijaoa.
Uko na mchumba? Wachana na Ndio au la?
Unajua ninaweza iweka vibaya. Sasa acha nielezee kulingana na mimi.
Okay. Kulingana na wewe.
Si mchumba ni mwenye you have an affair, you are planning to marry.
To marry. Okay.
Sasa, Yeah, girlfriend.
Girlfriend.
Sina.
Oh.
Mwenye girlfriend yangu comment.
Uko singular.
Unajua nimesema mwenye tunapanga kuoana.
Yes. Ndio.
Sina. Na mwenye anataka kuoana mimi Aseme.
Aseme. Umesikia? Labda uko na maono. Kijana yuko hapa.
But No, not now.
Yuko hapa?
Mimi
Miaka mingapi?
Sijui hata next year, lakini sasa
Ama unaomba Mungu kama Boni Mwaitege akuletee mke mwema.
Itabidi alete. Sababu sitaki niingie kwa shida ingine na
Maharage yanaungulia, maji yameisha kwa mitungi.
Sasa
Kitu kama hiyo sasa ujaribu kuepuka.
Sina pressure.
Okay.
Kijana mdogo, mwalimu anasema glory of young men are in their strength.
Naam.
So mimi nguvu yangu naiamini, hizo maharagwe hazitaungua. Kila kitu I will do it for myself. Lakini when the right time comes, God will make it happen.
Hallelujah.
So when the right time comes, mchumba.
Na mimi ninaomba niwepo. Niwepo.
Utakuwepo.
Na nikiwapo sitakuchagulia mchumba. Mungu atakuchagulia. Lakini mimi nitakuwa na wewe sako kwa bako.
Good.
Najua mimi ndio nitakuwa mzee wako.
Actually, when I came to Mombasa, huu ndugu nilikaa na yeye sana, akanitoa ushamba mwingi. Tukaongea sana. Alikuwa kishamba shamba mimi.
Ndio.
Hata kuvuka barabara ninaangalia angalia huko. Twende bwana, naangalia angalia huko. Lakini sasa hiyo yote akanisi hata niko na website yangu nimetengeneza inaitwa, ukienda tu kwa Google uweke tu Willy Malonza na usearch. Utaona tu website iko pale inaitwa inajiandika Willy Malonza, then inaitwa nini hii kitu ile kilaini hivi, then gospel minister. Sasa ukifuata pale nimeweka huyu Dan wa Yesu pale sababu kuna mahali